Tabora, karibu Toronto.
Form 2 2003. Hapo ndo nilipoanza kuvuta bangi kwa mara ya kwanza. Na ilikuwa ni kwa sababu si ya ile umri wa balehe na kupenda kujaribu jaribu vitu, kwa sababu kuna ile tabia ya vijana wanapenda kujaribu jaribu vitu sana. Nianza kuvuta bangi. Nimevuta bangi kuanzia hiyo form 2, form 3, form 4. Nikiwa kabla sijafika form 4 2004 nilifukuzwa ile shule nilikuwa nasoma.
Oktoba 10 kila mwaka duniani ni siku ya afya ya akili. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO ya mwaka 2019, kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja hupoteza maisha kwa kujiua. Hii ina maana kwamba kila mwaka watu takribani 800,000 hufa duniani kote kwa kujiua. Lakini afya ya akili ni nini hasa? Rogart Falme Robert ni mratibu klabu za afya ya akili mkoa wa Tabora, anafafanua.
Afya ya akili tunavyoitamka, wengi wanasema mbona sisi ni kama mnatudhalilisha utakapomwelezea mtu afya ya akili. Lakini kimsingi afya ya akili inalenga ustawi na uimara wa mtu anapotazama, akatafakari, akatenda kwa busara. Hapo ndo tunapoangalia afya ya akili, kwamba mtu anapokutana changamoto anafanya nini, anafanya maamuzi gani wakati huo anapokuwa amekutana hiyo changamoto. Kwa hiyo pale ndo itakapokuja kuleta matokeo ya nini anastahili kufanya. Kwa hiyo utaangalia kwamba iko katika vipengele ambavyo kimsingi tunasema ni vitatu: katika mwili, hisia, miemko, ambapo hayo yote yanahusisha halmashauri ya kichwa ya binadamu. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa kwa mkoa wetu wa Tabora ni kwamba tumefanikisha level fulani, hasa kwenye vyuo, shule baadhi za sekondari na kwenye jamii, ambapo sasa hatujaenda dipa kuelezea na kuhamasisha juu ya afya ya akili.
Jamii nyingi hapa nchini zinawatenga na kuwaficha watu wenye matatizo ya afya ya akili, hususani wale walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya, kwa kuwafungia kwenye chumba ambacho huwa kina giza nene na hivyo kuwazidishia athari zaidi kiakili. Tafiti zinaonyesha kuwa nyumba za utulivu almaarufu sober house zimekuwa kimbilio na msaada kwa watu wenye matatizo ya akili. Lakini ni mfumo gani hasa unatumika mara tu mwathirika wa afya ya akili anapofika katika nyumba hizi?
Tuna mfumo ambao sisi tunaita Recovery Oriented System of Care, yani ni namna ya kumtoa mtu kwenye hali ngumu ambayo alikuwa anaishi na kumrudisha kwenye hali ya kawaida kwenda kuishi kama watu wengine, ambayo sasa tunapomsajili kituoni mwathirika wa dawa za kulevya, cha kwanza kabisa lazima tumpeleke hospitali ya mkoa ya rufaa ya Kitete kwa ajili ya kufanyiwa matibabu na vipimo. Baada ya hapo daktari ndo anaruhusiwa kumwandikia dawa kulingana na tatizo lake la matumizi ya dawa za kulevya. Aidha dozi ambayo atatumia itachukua muda gani, tunafuata utaratibu na maelekezo ya daktari. Baada ya hapo sasa mgonjwa tunarudi naye soba, yule ambaye anakuwa na uwezo wa kustahimili zile dawa, lakini kuna wengine ambao wanakuwa wana hali mbaya zaidi, wanalazimika kulazwa hospitali mpaka pale watakapopata nguvu. Baada ya kutoka hospitali, anapokuja sober house, tuna masomo sisi ambayo tunaita masomo ya kisaikolojia na upataji nafuu, ambayo tunaanza kumfundisha kwanza utambuzi wa tabia tiba. Anza kufundisha namna ya kufikiri, namna ya kutambua hisia, namna ya kutenda bila kutumia kitu chochote ambacho kinambadilisha hisia na kuharibu akili. Kwa sababu alipokuwa yuko nje, hisia zake na akili yake ilikuwa inaendeshwa na kitu ambacho alikuwa anakitumia. Kwa hiyo anapofika sober house, maana yake anaacha kutumia alichokuwa anakitumia, anaanza sasa kujifunza kuishi kama binadamu mwingine wa kawaida ambaye hana kitu chochote mwilini.
Kwa sehemu kubwa watu wanaamini kuwa tatizo la afya ya akili hapa nchini ni dogo sana kiasi cha kutopewa kipaumbele kama yalivyo magonjwa mengine kwa mwanadamu.
Afya ya akili katika ulimwengu usio sawa ni kauli mbiu inayoanikiza mapambano dhidi ya afya ya akili kwa mwaka huu wa 2021. Daktari Swaumu Kimaro ni mtaalamu wa afya ya akili kutoka hospitali ya rufaa Kitete mkoani Tabora. Hapa anaeleza kwa nini tunasema afya ya akili katika ulimwengu usio sawa.
Swala la afya la akili halipewi kipaumbele ndani ya nchi yetu. Kwa maana hiyo sasa, na ndio maana hata dunia na yenyewe imeona, na nafikiri na hata baadhi ya nchi za wenzetu wameona kabisa hili swala halipewi kipaumbele. Lakini lina umuhimu sana kwa sababu ni tayari liko ndani ya program za afya na wanaoathirika wengi ni vijana, na hii ni nguvu kazi ya taifa. Usawa haupo kwa maana kwamba tunaona kabisa kuna magonjwa kama malaria, kuna TB, kuna ukimwi, wadau wako wengi sana. Lakini kumbe elimu ingeanzia kwa huyu kijana ambaye tayari ameingia kwenye mihadarati, ambaye huyu sasa angekuwa ni kijana ambaye kwa baadaye ni faida, ni nguvu kazi, kwa sababu wengi waliopo sober house hapa ukiwauliza, wengi wametoka makazini, yani wamepata hii hali wakashindwa kufanya kazi, wakafukuzwa kazi. Wengine ni wanafunzi wanaendelea na masomo, wameshindwa kusoma, wamepata hii changamoto, wameacha masomo. Kwa hiyo sisi tunawapokea kwenye hii sober house ili kuwaweka sawa, then warudi kwenye masomo yao. Kwa maana hiyo sasa usawa haupo, kwa maana kwamba kuanzia ngazi ya juu mpaka chini, yani ile kuipa kipaumbele katika tatizo kama magonjwa sawa. Tulitamani inavyopewa kipaumbele magonjwa mengine yawe sawa, na ndio maana imeshaonekana kabisa kwamba usawa haupo, na ndio maana dunia imeona kwamba na hili basi la afya la tulinyanyue liwe sawa, na ndio maana hii kauli mbiu imeonekana kabisa, magonjwa ya akili katika ulimwengu usio sawa.
Wakati mwingine tunawaogopa hata kutothubutu kuwasogelea ndugu zetu wenye matatizo ya afya ya akili, lakini jamii kwa ujumla inawachukuliaje, hususani wale wanaoendelea na matibabu katika nyumba za utulivu au sober house? Edith Clement ni mmoja kati ya wananchi anayeishi karibu na nyumba ya utulivu manispaa ya Tabora.
Sober house tulikuwa tukiitafsiri tofauti na vile tunavyoifahamu, kwamba jamii ilikuwa ikiwachukulia kwamba waliomo ndani ya sober house ni watu ambao hawafai tena katika jamii kutokana na hali ya utumiaji wa dawa za kulevya. Na tulichogundua ni kwamba si vile tunavyowatafsiri kwamba ni vijana ambao wameshindikana, ambao hawafai tena katika jamii. Baada ya kuingia katika soba, vijana hawa wamekuwa watulivu, wasikivu na wanashiriki hata shughuli za kijamii. Pindi inapotokea misiba, tunapowapa taarifa, ni vijana ambao huwa wanatoka, wale ambao wako katika hali ya unafuu huwa wanaruhusiwa kutoka nje. Kwa hiyo wale huwa tunashiriki nao katika masuala ya shughuli za msibani, kukata kuni, kuchota maji, kuandaa chakula na shughuli zingine. Na pindi inapofika saa 12 huwa wanaaga na wanarudi katika nyumba yao. Wito wangu kwa jamii na wadau mbalimbali, tunaomba muweze kuwasapoti, kwani wanachokifanya ni kitu kizuri. Naamini katika familia zetu sote tu wahanga wa hili. Tuna watoto, tuna kaka zetu, baba zetu, dada zetu, mama zetu ambao tayari ni wahanga, lakini kwa sababu ya kuona aibu tunashindwa kuwasogeza ili kuweza kupata huduma.
Kwa upande wa serikali inawakumbusha na kuwataka wadau mbalimbali kuwafikia na kuisaidia jamii hii iliyoathirika na matatizo ya afya ya akili, ambapo katibu utawala wilaya ya Tabora Elisante Yonas anakumbusha kuwa hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mungu. Hata watu wenye matatizo ya afya ya akili wakifikiwa na kusaidiwa, upo uwezekano mkubwa wa kupona na kurejea katika maisha yao ya kawaida.
Lakini elimu itapatikanaje hawa watu wasipofikiwa? Lakini watu watafikiwaje pasipokuwa na uwezeshaji wa kuweza kuwafikia watu hawa? Kwa hiyo kinachohitajika hapa namna ya kuweka mikakati, lakini vile vile mimi naahidi kwamba tutashirikiana na uongozi na serikali yetu kuona namna gani jambo hili lasikia. Tunao serikali ambayo ni sikivu sana, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana kwenye masuala yote ikiwepo hata mambo ya kijamii. Na unajua tunasema hapa tuko uchumi wa kati, tunakwenda uchumi wa juu, wakati idadi kubwa ya watu wanaendelea kuwa na changamoto ya afya za akili. Kwa sababu ili maendeleo yawepo yanategemeana na akili zetu tulizo nazo. Unajua ni swala la akili tu hiyo. Mwenyezi Mungu yakianza akaiumba tena upya.
Sumu zote akaondoa, akaweka hekima yake, akaweka maarifa, akaweka na akili. Ukashangaa unatoka hapa unabakia tu kuhadithia. Nilikuwa huko Suba House, kama tunasema huyu bwana atudanganya tu bwana, huyu ni msanii, hawezekani akawa ni mtu mwenye akili namna hii. Kijana mzuri hivi, very handsome, alafu ana akili. Huyu tu anatusanifu ya kuweza kuwa huko. Sema jamani, historia ipo na mapicha hizi hizi. Kwa hiyo mimi niseme kile ambacho kimefanyika ni kitu kikubwa. Tuko pamoja, tutalisimamia hizi changamoto hizi ambazo zimeletwa, ziko ndani ya uwezo wetu na wala sio kubwa, ni changamoto tu za kawaida. Tukishirikiana, tusiliache kundi moja, tukawa pamoja, pamoja na viongozi wenu na waratibu wenu na ninyi mliokuja hapa mkautambua mchango huu, mkawa watulivu, mkasikiliza kwa bidii na mkajifunza. Mimi nawahakikishia mnarudi katika duniani huko, mkirudi kwa wenzenu, Mungu anaweza kuwainua mkawa watu wakubwa, very handsome.
Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya kweli kutoka kwa mmoja wa waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya ambaye kwa sasa amepona na yupo tayari kuendelea na majukumu mengine katika jamii. Tafadhali usikose simulizi hii kwa mapana yake kipindi kijacho. Asante na kwa heri kwa sasa.
Siku hiyo nilikuwa na washikaji zangu tu wa mtaani, tumenunua bangi zetu. Baada ya kununua bangi zetu, wenyewe wakanishauri bwana, tukavutie maskani. Nikamwambia maskani sio. Nikamwambia mimi bwana, nachoona twende tukavutie kwetu, sio nyumbani pale tunapokaa. Kuna sehemu nyingine ambayo ni compound yetu na yenyewe, ila sasa kwa kipindi hiyo alikuwa yuko tu mlinzi. Nikawapeleka ni kwenye kama tuseme familia, yani kwenye nyumba kama hivi. Kafika pale kwa sababu si kwetu pale, kafungua geti tukaingia, tukakaa tukavuta bangi. Kama
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.